Kitu gani ambacho Mungu amefanya kwako? Tuambie.
Nilikuwa na uhitaji wa kupata mtoto.
Ulikuwa unahitaji kupata mtoto, ndio.
Huyo hapo tayari nimeshampata.
Umeshampata. Na ulikuwa umekuja kule Nuru ya Yesu Kihonda Azimio. Ilikuwa mwaka jana. Hebu tuone mtoto. Mnasikia huyo alikuja kule, alikuwa na shida ya kutafuta mtoto. Ulikosa mtoto kwa muda gani?
Miaka 7.
Zaidi ya miaka 7 ulikuwa na shida ya mtoto. Ulienda wapi na wapi kwa ajili ya kupata mtoto? Kuandika mtoto.
Kwa waganga.
Ongeza sauti kule nyuma wasikie. Ukaenda kwa waganga ikashindikana, ndio.
Ndio, nilipata mchumba. Akaniambia nataka mtoto. Sina uwezo wa kupata mtoto.
Ukamwambia kabisa mwenyewe kama sina uwezo wa kupata mtoto.
Ndio, akaniambia Eliza, nimekuotea, nimepata mtoto, una mtoto. Nikamwambia mimi sina uwezo wa kupata mtoto.
Kwa sababu ulikuwa na uhakika umesema huna uwezo wa kupata mtoto.
Ndio.
Ndio.
Nikamwambia hivi ninahitaji hela basi niende huko kanisani, maana tumehangaika sana kwa waganga, wamepoteza hela nyingi sana kwa kugharamia kwa kupata mtoto, imeshindikana.
Ndio.
Alivyonipatia hela nikafika huko ndo nikapata mtoto ambaye ndio huyo hapa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Imeweza. Sema hii ndio nuru ya Yesu. Sema hii ndio nuru ya Yesu Turiani. Pigie Bwana Yesu makofi.